This fame ambayo imeendea Sifuna was meant to go for Natembeya, lakini kitu ilipotelea Natembeya ni kwamba hakujua when to leave the stage na when to enter the stage. Alianza kuenda the random way of politics, na hiyo ndo iliumiza Natembeya. I think Uhuru Kenyatta alitaka somebody to protect his properties in Western, lakini wakati Natembeya aliingia, I think Natembeya sponsor wa Natembeya alikuwa Uhuru Kenyatta. Lakini sasa Natembeya alipoingia kwa ground, yeye alisahau na akakuwa more excited kuona crowd zikimfuata with the support of Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini alipoingia hakujua mali za Uhuru Kenyatta ambazo alifaa kuprotect, na hakujua hii fame anapewa kwa sababu ya kuprotect mali ya Uhuru Muigai Kenyatta, na akajipata akivurugana na Rai bila kujua kwamba Rai ndo Uhuru Muigai Kenyatta, na hiyo ndo ilitoa Natembeya kwa ground. So it was just an obvious case. Uhuru Muigai Kenyatta lazima angetafuta a way to kill that fame ya Natembeya ambayo ilikuwa imeanza kugrow. So kuleta Sifuna in picture na kufanya Sifuna kuenda viral kiwango ameenda viral saa hii, kwa sababu bila pesa huwezi enda viral kiwango hiyo. It's just a strategy to kill Natembeya as kingpin in Western, na ni kitu imeshafanyika, kwa sababu saa hizi there's no way utaanza ku compare the fame ya Sifuna na Natembeya kwa ground ya Western. Already it's a big win kwa upande ya siasa za Sifuna. Even Natembeya will need Sifuna kwa saa hii kukuja kumwendorse in Western, na hiyo ilikuwa strategy ya Uhuru Muigai Kenyatta to end that fame ambayo alikuwa tayari amejengea Natembeya. Na makosa ya Natembeya kubwa ni kuanza kutukanana na Rai, na kutukanana na Rai ni sawa na kuanza kukanyaga biashara za Uhuru Muigai Kenyatta. So Natembeya kurudi kwa fame ya politics, it's almost too impossible. It's almost too impossible kwa sababu Natembeya hatatembea na Sifuna, na yeye amesign ile nini ya kusema kwamba Sifuna aliwaomba magavana pesa. Already wako na case kotini na Sifuna. Hakuna vile wewe utatembea na adui yako. So hao ni watu wawili tofauti kwa saa hii in politics. Hata wale wanapambana kumu associate na Natembeya wanaweza kuja tu kwa one podium, lakini sio kwamba watakuwa wanasoma the same scripts. Ukishanishtaki, umenipeleka kotini, wewe automatically ni adui yangu. So Sifuna na Natembeya can be just friends wale wako in public on cameras, lakini in real life si marafiki in any way. So kwa saa hii Sifuna is a kingpin already. Sifuna ako na wave ya Waluhya wale hawa support government, na it's impossible kureverse na kusema kwamba Natembeya ako mbele ya Sifuna. Haiwezekani. They are coming for Kakamega meeting. It will be well funded kuhakikisha kwamba the